Makuzi ya lugha ya Kiswahili yakizidi kuwanda na hasa kutambulika hata kwenye katiba na duniani, sasa ni dhahiri mikakati imo mbioni kwa serikali kuitumia lugha hiyo tukufu katika shughuli zake.
Wito wangu kwa watu wa Afrika Mashariki ama kwa Afrika kwa jumla, waendelee kutumia lugha zao za wazawa ama lugha zao zenye utambulisho wao ambao kimsingi ni lugha ya Kiswahili, kwa sababu ni lugha ya Afrika na ni lugha ambayo inawaunganisha Waafrika wote pasipo kuwabagua.
Wengi huwa wanafikiria ukizungumza katika lugha ya Kiswahili wewe si msomi, lakini nataka kusema kwamba katika lugha ya Kiswahili tuna wasomi ambapo tuna ngazi mbalimbali, tuna shahada ya kwanza, ya pili ambayo ni masters, yani uzamifu, halafu shahada ya uzamili pia ambapo tunaendeleza taaluma hii ya usomi wa Kiswahili.
Ni kutokana na hili ambapo wasomi na wakereketwa wa lugha hiyo wakigusia idara ya mahakama wasema iwapo lugha ya Kiswahili itatumika basi itasaidia kupunguza idadi ya watu wanaofungwa kwa kukosa kuelewa mashtaka ambayo mara nyingi husomwa kwa lugha ya Kiingereza.
Sisi hapa kwetu Kiswahili ni lugha ya kitaifa, inatumika parliament na yaruhusiwa hata kutumika kwenye koti, lakini hatuna uzoefu wa kutumia Kiswahili.
Kiswahili kimeanzia huku Afrika Mashariki. Tatizo ni kwamba ingawa ni lugha ya taifa, ingawa ni lugha rasmi, sisi wenyewe mitazamo yetu ndiyo ambayo haiendani na jinsi ambavyo tunaandika katika hata kama ni katiba. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kujitolea kukitumia Kiswahili.
Tukija upande wa mahakama, ningependa kusema pia ni muhimu kwa sababu sio kila mtu aliyesoma ambaye jambo la mahakama linampata. Kuna watu ambao pia wanafuatilia kesi za wapendwa wao, na si kila mtu amesoma, si kila mtu anaelewa Kizungu. Kwa hivyo ni muhimu tuwe tutaweza kuwajibika na kuhakikisha Kiswahili inatumika kila mahali, sio bungeni, sio katika mahakama, kila mahali.
Ni kauli ambayo imeshikiliwa na Alfonsina Ambrose ambaye ni raia wa Tanzania na ambaye alikuwa akishiriki kongamano la sita la lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi.
Watu wa Kenya bwana hawajui thamani ya lugha. Kama mahakama wakaweka lugha ya Kiswahili in general, watu wote ingelikuwa wajua kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kuna wengine watayashika ile maneno, kuna wengine hawayapati, hasusan wazee ambao hawajui Kizungu. Huwa ni tabu kujua kitu gani kinaendelea.
Wakazi wa mji wa Mombasa walio wakwasi wa lugha ya Kiswahili wakiongozwa na Bi Amira Msele pia wamesisitiza kauli hiyo na kuzitaka taasisi zote za serikali kuzingatia matumizi ya lugha hiyo nchini.